Karibuni kwenye ofisi za kanda ya Pwani Chadema. Mimi niliyopo mbele yenu naitwa Geva Lienda, ni afisa habari wa Chadema kanda ya Pwani, lakini pembeni yangu yupo Jerry Kerenge, yeye ni afisa fedha na rasilimali wa kanda ya Pwani. Tumewaita leo tukiwa na ujumbe wa kuongea na wananchi hususan wa kanda ya Pwani na Tanzania kwa ujumla kupitia ninyi waandishi wa habari. Presi yetu itajikita sana kwenye sakata la baraza la wanawake wa Chadema, yani BAWACHA, kukamatwa na jeshi la polisi wakati wanafanya mazoezi. Septemba 18 mwaka huu, siku ya Jumamosi, Mbezi mwisho kule kwenye jimbo la Kibamba, wanawake wa baraza la wanawake wa Chadema yani BAWACHA walikusanyika kwenye ofisi za chama wakiwa na lengo la kufanya mazoezi yani jogging. Tunafahamu Dar es Salaam na mikoa mingine ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa wananchi kufanya mazoezi ya miili yao ili kupambana na maradhi mbalimbali yanayowakabili. Kwa hiyo baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA wenyewe ni miongoni mwa makundi mbalimbali ambayo yameamua kujiwekea utaratibu wao wa kufanya mazoezi ya kukimbia yani jogging. Kwa tarehe 18 Septemba walikutana kule Mbezi kwenye ofisi za Chadema jimbo la Kibamba ili waanze kufanya mazoezi, lakini jeshi la polisi lilivamia ofisi ile na kuwatawanya wakiwaambia hawaruhusiwi kufanya hayo mazoezi. Juzi Jumamosi, Oktoba 2, wanawake wa BAWACHA 6 walikutana kwenye viwanja vya Tanganyika Packers hapo Kawe. Mnafahamu ule uwanja ni mkubwa, watu mbalimbali huwa wanafanya mazoezi pale. Kuna wanaocheza mpira, football yani, kuna wengine wanacheza basketball na michezo kadha wa kadha, viungo. Kwa hiyo wanawake wa BAWACHA wapatao 6 nao walikuwa ni miongoni mwa makundi kadha wa kadha yaliyokusanyika kwenye uwanja ule, wakawa wanafanya mazoezi ya viungo pale uwanjani. Lakini walikuwa na mwanahabari mmoja wa chombo cha habari kinaitwa Mgawe TV. Yule mwandishi wa habari alikuwa anawahoji makundi mbalimbali ambayo yalikusanyika pale kufanya mazoezi. Wakati anakaribia kuwahoji wale watu wa BAWACHA, polisi wakaja wakamshika yule mwandishi wa habari, wakamwambia twende kituo cha polisi. Kwa nini? Anasema kwa nini unafanya mahojiano na watu wanaofanya mazoezi? Yule mwandishi wa habari ambaye anaitwa Harold Shemsanga akauliza, kosa langu mimi nini kufanya mahojiano na watu wanaofanya mazoezi? Nimetenda kosa gani? Wakamwambia twende kituo cha polisi utajieleza huko. Hiyo hali ikapelekea wanawake wa BAWACHA wale 6 wawafuate polisi. Jamani, huyu mwandishi shida yake nini? Wakaambia kama mnataka shida yake nini kuifahamu, twendeni kituo cha polisi. Wakasema sawa. Kwa hiyo waandishi wakiwa, mapolisi wakiwa wamemshika yule mwanahabari wa Mgawe TV, wakiwa wanampeleka kituoni, huku nyuma wanawake wa BAWACHA wakawa nao wanakwenda kituoni ili kuangalia mwandishi amefanya kosa gani. Walipofika kituo cha Kawe, polisi wakawaweka chini ya ulinzi na wale wanawake wa BAWACHA. Wakauliza, ehe, mnatuweka chini ya ulinzi, kosa letu nini? Mmetuambia tuje kituoni ili tujue kosa alilolifanya huyu mwanahabari. Wakaambia na ninyi mpo chini ya ulinzi. Wakawakamata, wakawaweka lock up. Baadaye wakawahamishia kituo cha Ambweni. Mimi nikapata taarifa nikiwa kama msemaji wa kanda ya Pwani Kwamba bwana, kuna watu wamekamatwa hususan BAWACHA wakati wanafanya mazoezi. Kwa nikaanza kuuliza kuangalia ni wangapi na shida nini. Hali iliyopelekea nikamfikia mwenyekiti wetu wa Chadema jimbo la Kawe, aitwa Leonard Manyama. Nikamwambia mwenyekiti, kuna watu wetu wamekamatwa hapo Kawe wakati wanafanya mazoezi. Naomba ufuatilie tujue ni wangapi na wamekamatwa kwa sababu gani. Akaniambia sawa. Wako wapi? Nikamwambia nasikia wanapelekwa Mbweni. Manyama akasema sawa, ngoja niende sasa hivi. Hiyo sasa ilikuwa kwenye saa 3 hivi. Maana hiyo issue ya kukamatwa ilitokea kwenye saa moja asubuhi. Kwa hiyo mwenyekiti yule akawa anatoka kwenda Mbweni. Nikasikia pia kuna mwandishi amekamatwa. Kwa hiyo nikampigia mmiliki wa Mgawe TV. Nikamwambia kaka, mwandishi wako nasikia amekamatwa, shida nini? Akaniambia hata mimi sifahamu, sasa hivi niko Ubungo naelekea huko, nimeambiwa wapo Kawe. Nikamwambia okay, sio Kawe, wamehamishiwa Mbweni. Mgawe akaniambia sawa, basi nitakupa taarifa nikifika kule. Baada kama ya saa 2 kupita, nikawa napiga simu ya Manyama Leonard ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe, simu yake inaita haipokelewi. Napiga simu ya Mgawe, mmiliki wa Mgawe TV, simu yake haipokelewi. Nikapata mashaka kidogo kama kuna nini kinachoendelea. Baadaye nikapata taarifa kwamba Mgawe, mmiliki wa hiyo Mgawe Online TV, na mwenyekiti wetu wa jimbo la Kawe Leonard Manyama nao wamewekwa kizuizini na jeshi la polisi. Ikabidi sasa tuwasiliane na mawakili wetu kanda ya Pwani. Wakasema okay, ngoja twende. Wakafika pale kama saa 4 saa 5 hivi Mbweni polisi. Wakakataliwa kata kata kuwaona wale watu waliokamatwa. Na wakakataliwa hata kufahamu majina ya wakina nani waliokamatwa. Wakasota pale tokea asubuhi mpaka alasiri. Wakaanza kupata tetesi kwamba ya majina ya watu wachache kama wamama kama watatu hivi. Lakini wakaendelea kushinikiza na kuomba wapewe japo wajue wangapi wamekamatwa. Lakini walihangaika mpaka saa 4 za usiku wa Jumamosi. Ndio mmoja wa mawakili wetu Michael Lugina akapewa orodha ya watu wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni kwenye kituo cha Mbweni. Na hakupewa kwa utaratibu wa kiofisi, alipewa kwa huruma ya baadhi ya polisi ambao wako pale. Lakini inaonekana kabisa RPC wa Kinondoni Ramadhan Kingai aligoma kuwapa access mawakili wajue ni akina nani waliokamatwa, na aligoma kuwapa access waliokamatwa wawasiliane na ndugu zao wawaeleze wako wapi. Sasa waliokamatwa kwa mujibu wa wakili wetu Lugina ni Lilian Kimei, huyu ni katibu wa uenezi wa kanda ya Pwani. Amekamatwa Rose Moshi, huyu ni katibu wa Chadema mkoa wa kichama wa Kinondoni. Amekamatwa dada mwingine aitwa Hadija Mbaga. Amekamatwa Rose Maseaka. Amekamatwa Violet David Seka. Amekamatwa Remina Peter Rufiagila. Hao wanatengeneza jumla ya wanawake 6 wa BAWACHA waliokamatwa wakati wanafanya mazoezi ya viungo kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Lakini akauliza huyu Leonard Manyama mwenyekiti wa Kawe imekuwaje amekamatwa, wakati alikuja kuulizia namna utaratibu ulivyotumika na namna ya kuwapa dhamana hawa waliokamatwa. Akapata taarifa kwamba Manyama alipofika pale, wakati anauliza apatiwe majina, wakamwambia okay, wewe ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe na wewe upo chini ya ulinzi. Wakamkamata wakamweka ndani. Mgawe Ernest ambaye ni mmiliki wa Mgawe TV online, na yeye alipofika kuuliza hatima ya mwanahabari wake, wakamwambia wewe ndio mmiliki wa Mgawe TV, upo chini ya ulinzi. Wakamkamata wakamweka ndani. Wamekataa kuwapa dhamana Jumamosi, wamekataa kuwapa dhamana jana, na tunadhani hawatawapa dhamana.
Kama ambavyo ilivyo desturi na kasumba ya jeshi la polisi la kutokuwapa dhamana hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanakaa nao kwenye vituo vya polisi kwa muda wanaona wao unafaa na kuwaachia kwa masharti. Sasa nini tumekifanya? Sisi tumeamua tusihangaike tena na jeshi la polisi wa kituo cha Kawe. Wale mahabusu wote 9 hawa kuanzia jana wamegoma kula chakula. Wameshinda jana hawajala na leo wameamka hawajala, wanasema hatutakula mpaka mtupeleke mahakamani ama mtuachie bila masharti yoyote. Kwa maana hiyo hawa watu 9 wote wameshinda na njaa jana na wanashinda na njaa leo. Kitakachowatokea watu hawa, na kuna wanaoumwa, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai, IGP Silo pamoja na huyu Muliro wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kilio hicho kitakuwa ni juu yao. Kwa kauli hii tunaomba wawaachie hawa watu bila masharti yeyote. Na sisi tumekubaliana hatutakwenda kuwawekea dhamana wenzetu hawa, kwa sababu ni utaratibu wa jeshi la polisi kuwakamata watu bila kuwa na sababu za msingi, tofauti na Polisi General Order PGO ya kwao wenyewe ambayo inazungumza wanaruhusiwa kukaa na watu si zaidi ya masaa 48, lakini wenyewe wanavunja sheria zao kama ambavyo wanavunja sheria za vyama vya siasa kukaa na watu kwa siku chungu nzima. Sasa sisi hatutaenda kuwawekea dhamana. Sisi tutakwenda mahakamani na tumeshaanza huo utaratibu. Muda mchache nimeongea na mawakili, wamesha apply kitu inaitwa habeas corpus, wito wa mahakama kuwataka polisi wawapeleke mahakamani watu ambao wanawashikilia. Punde tutawapelekea summons jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni na kituo cha Mbweni wawapeleke hawa watu mahakamani, kwa sababu ni wito wa mahakama. Sasa polisi kama watakataa wito wa mahakama, hiyo ni juu yao. Hii tabia imeendelea kumithirika kwenye jeshi letu la polisi. Septemba, ilikuwa ni Septemba 3, siku chache kabla Mheshimiwa Mbowe hajapelekwa mahakamani Kisutu kwa mara ya pili kwenye kesi yake ya ugaidi, kabla haijahamishwa kupelekwa kwenye mahakama ya ufisadi na uhujumu uchumi na ugaidi kule Sinza. Siku tatu kabla, mimi na wenzangu tukiwa kwenye jimbo la Segerea, tukiwa tunafanya shughuli zetu za chama nyumbani kwa mwanachama wetu, polisi walitukamata, wakatuweka mahabusu, wakatushikilia kwa siku 9. Kule mahabusu tukakutana na kijana mmoja mwanachama wa Chadema na kaka yake. Walikamatwa kinyume na utaratibu, yani kama walitekwa. Wakawekwa mle ndani, wakazuiwa kuwasiliana na ndugu yao yoyote kwa siku takribani 6 mpaka sisi tuliwakuta. Ndugu wanawatafuta, wajui ndugu zao wako wapi. Polisi hawataki kuwapa access ya watu kuwasiliana na ndugu wala mawakili wao wala marafiki zao. Tulikaa siku 9 sisi, tukatoka bila masharti yoyote. Tarehe 5 mwezi huo huo, wanawake wa BAWACHA wapatao 18 walikamatwa mahakama ya Kisutu kwenye kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, wakapelekwa Central Police. Wakakaa kule zaidi ya siku 5. Mpaka leo tunavyozungumza, wamama hao walitoka kwa dhamana na wanakwenda kuripoti kila siku, kesi yao haipelekwi mahakamani. Na haitoshi hiyo tu, polisi wanazishikilia simu 18, zaidi ya 18 za wamama hao tokea tarehe 5 mwezi Agosti mpaka leo. Hizo simu jeshi la polisi wanazo na hawataki kuwapatia hawa kina mama.
Na sio simu tu. Mmoja kati ya wamama hao, Mama Margaret Kiai, gari yake aina ya RAV4 polisi wanalishikilia tokea hiyo Agosti 5 mpaka leo hawataki kumpatia. Hii ni kinyume cha utaratibu kabisa. Kesi hawaipeleki mahakamani. Wanasumbua watu kwenda kuripoti kila siku. Wanashikilia simu za watu, wanashikilia gari la mtu bila sababu za msingi. Kwa kauli hii, tunalitaka jeshi la polisi lirejeshe hizo simu za hawa kina mama ili waweze kufanya mawasiliano kama kawaida. Na tunawataka jeshi la polisi warejeshe hilo gari kwa mmiliki wake. La, basi wafungue kesi tujue wanashika vitu hivyo kwa ajili ya uthibitisho, kwa ajili ya evidence ya kesi ambayo polisi wenyewe wanaifahamu. Sasa ili sakata la kuwakamata baraza la wanawake wa Chadema, mlimsikia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro akisema waliwakamata wale akina dada, wale akina mama pale Kawe, eti kulikuwa na viashiria vya kufanya siasa. Kufanya siasa na wanakiri wale ni BAWACHA, ina maana ni wanawake wa baraza la wanawake wa Chadema. Chadema ni chama cha siasa, sio taasisi ya dini na sio kikundi cha singeli, sio kikundi cha mdundiko wala kikundi cha ngoma za jadi. Ni chama cha siasa. Sasa Muliro sisi tunashindwa kumuelewa anaposema kuna viashiria vya kufanya siasa. Sasa BAWACHA kufanya siasa, shida yao iko wapi? Ikiwa kama ni tawi la chama cha siasa, sheria ipi inayozuia tawi la chama cha siasa wasifanye siasa kama ni kweli walikuwa wanafanya siasa? Sasa tunaelewa polisi wanatumika kisiasa. Shida ya polisi na wanawake wa BAWACHA ni jezi wanazovaa BAWACHA kwenye mazoezi yao zikiwa na nembo imeandikwa Tume Huru ya Uchaguzi. Polisi hicho kitu ndio wanakereka. Sasa wao wanataka kutueleza sasa hivi polisi wanaanza kuamua watu wavae nguo zilizoandikwa nini wakiwa wanafanya mazoezi. Ishu ya kusema wanafanya maandamano au wanafanya jogging bila kibali, jogging ipi kwenye hii nchi inaendeshwa kwa kibali cha jeshi la polisi? Ninyi waandishi wa habari mnafahamu na wananchi wanaotusikiliza hapa wanafahamu. Kuna jogging clubs chungu nzima. Mnazo ninyi jogging clubs zenu za vyombo vya habari. Zipo jogging club za watu wa makundi tofauti tofauti, wananchi wa kawaida kwenye mitaa yao, na wanafanya mazoezi all over. Dar es Salaam nzima, kila Jumamosi utakutana na vikundi mbalimbali vinakimbia pembeni ya barabara. Polisi watueleze au waje watuonyeshe barua ya jogging club yoyote iliyowahi kuomba ridhaa ya jeshi la polisi kukimbia kufanya jogging. Waje watuonyeshe hiyo barua. Lakini wakati wanawake wa Chadema hawa BAWACHA wamekamatwa wakiwa uwanjani, sio barabarani. DC wa Temeke Jokate Mwegelo, siku hiyo hiyo, muda huo huo, nyakati hiyo hiyo, alikuwa na lundo la watu wanafanya jogging. Polisi watueleze na watuonyeshe kibali ambacho Jokate Mwegelo aliomba ruksa kwa jeshi la polisi. Na wakishatuonyesha barua hizo, watuonyeshe kwenye PGO yao ni PGO ya ngapi, au sheria ipi ya vyama vya siasa au ibara ipi ya katiba ya nchi inayosema kwamba jogging clubs ili zifanye mazoezi zinapaswa kuomba ruhusa kutoka kwa jeshi la polisi. Polisi wasitumike kisiasa. Tunaheshimu sana kazi yao kubwa wanayoifanya ya kulinda amani, kulinda mali zetu kama raia, lakini wanajitia dosari. Tunaanza ku question credibility yao, tunaanza ku question dhamira yao ya kulinda amani.
Kwa nini wanakuwa bias, wanawazuia watu wa Chadema tu, wakati wanawaacha CCM wanafanya shughuli ile ile na muda huo huo kwa raha mustarehe? Polisi wanatupiga mabomu tukifanya mikutano ya nje ya hadhara. Sasa hivi wanatuzuia vikao vya ndani na makongamano yetu. Wanakuja wanazuia jogging clubs zetu. Wanataka nini? Yaani wanataka watupeleke kwenye engo ipi ndipo wajue tumechukiwa? Narudia tena, tunaheshimu sana kazi yao wanayoifanya, lakini lazima wajue wana mipaka yao. Unless waamue, sijui kama taasisi yao waisajili iwe chama cha siasa sasa, ili tujue tunapambana na chama cha siasa kinachoitwa polisi kama tunavyopambana na Chama cha Mapinduzi. Alafu katika mazingira kama hayo ya polisi kutunyanyasa kwa kiwango hicho, kutuzuia jogging zetu, kutuzuia kufanya mikutano ya hadhara, kutuzuia kufanya mikutano ya ndani, kutuzuia kufanya makongamano. NCCR Mageuzi juzi, wiki iliyopita kama mbili, walizuiwa kufanya kikao cha kamati kuu. Katika mazingira kama hayo, tulikuwa tunategemea msajili wa vyama vya siasa atoke hadharani alikemee jeshi la polisi kwamba jamani, mnachokifanya mnavuka mistari, mnakiuka sheria ya vyama vya siasa ambayo mimi msajili ndio ninailinda. Msajili wa vyama vya siasa yupo kimya kama amelala usingizi ule wa pono. Alafu anatoka hadharani badala ya kukemea jeshi la polisi kuzuia vyama vya siasa kufanya shughuli za siasa na kuivunja katiba, sheria ya vyama vya siasa, yeye anakuja anasema vyama vya siasa kutaneni na IGP Sirro, mtoe sintofahamu yenu, mtoe mtanzuko wenu. Mtanzuko upi uliopo kati ya jeshi la polisi na vyama vya siasa? Chadema hatujawahi kuwa na mgogoro wa jeshi la polisi. Na hii naiongea nikiwa naunga mkono kauli ya naibu katibu mkuu Bara kwamba kwenye ule mkutano alioitisha Mutungi msajili, Chadema hatutakwenda. Hatuwezi kwenda kwa sababu Chadema hatuna mgogoro na jeshi la polisi. Labda jeshi la polisi ndio lina mgogoro na Chadema. Jeshi la polisi ndio lina mgogoro na katiba ya Tanzania ambayo inaruhusu watu kukusanyika. Jeshi la polisi likiona mkusanyiko hasa wa Chadema ambao unaruhusiwa na katiba, wenyewe wanaushambulia. Huo ni mgogoro kati ya jeshi la polisi na katiba ya nchi. Jeshi la polisi lina mgogoro na sheria za vyama vya siasa. Ndio maana bila kufuata sheria yoyote, sheria ya vyama vya siasa inataka vyama vifanye shughuli za siasa. Jeshi la polisi linakataa. Imagine mpaka kamati kuu, yani kamati kuu ndiyo kikao cha juu cha chama cha siasa NCCR, walikuwa wanafanya kwenye viunga vya Msimbazi Center pale kanisa Katoliki, ndani ya ukumbi, eti wanazuia. Kwa hiyo Mutungi akaye afahamu jeshi la polisi lina mgogoro na sheria na katiba ya nchi, sio na vyama vya siasa. Na huu ukimya wake wa kuto kulikemea jeshi la polisi, sisi tunaanza kuquestion sasa, sio kwa mara ya ngapi. Ofisi yake kweli inafaa kuwa kuitwa mlezi wa vyama vya siasa kama yenyewe inavyojipambanua? Kwa hiyo sisi kanda ya Pwani tunatoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa tunaonewa na jeshi la polisi. Tukija kureact, asije akatulima barua au asije kukifuta chama chochote cha siasa kwenye hii nchi, kwa sababu yeye anafumbia macho sisi tunavyonyanyaswa kwa mujibu wa sheria za vyama vyetu vya siasa, katiba zetu za vyama vya siasa, na kwa mujibu wa sheria ambazo zinaongoza vyama vya siasa kwenye hii nchi. La mwisho, tunapenda kutoa wito kwa jeshi hili hili la polisi. Limemkamata mwanahabari akiwa anatekeleza majukumu yake ya kihabari kabisa. Hiyo ni njia mojawapo ya kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Ninyi wanahabari mnaruhusiwa hata kwenda vitani.
Yaani wanapigana kama ni Kongo, wanapigana na Rwanda. Mwandishi wa habari ukishavaa ile joo lako limeandikwa press, unaingia kabisa kwenye uwanja wa mapambano. Wale wanaopigana wakiona yule mwandishi wanakuacha utekeleze majukumu yako. Polisi kitendo cha kumkamata mwanahabari yule akiwa anatekeleza majukumu yake ni kinyume kabisa na taratibu. Kama yule mwandishi wa habari anaripoti vitu ambavyo havifai, ipo TCRA ambayo yenyewe inadili na content za online. Lakini ipo idara ya habari maelezo ambayo inalinda sheria za vyombo vya habari. Sasa wanamkamataje mwandishi wa habari akiwa anatekeleza majukumu yake? Na hawajaishia kwa mwandishi tu, wanamkamata mpaka mmiliki wa chombo cha habari. Sasa polisi wanazidi kupanua wigo wa wao kujijengea chuki. Wamejenga chuki na wanasiasa, sasa wanajenga chuki kwa mara nyingine na waandishi wa habari, wanajenga chuki na wamiliki wa vyombo vya habari. Na hapa tunapozungumza, polisi hao hao wamevuka mipaka, sasa wanawashughulikia wachora vikaragosi, wachora katuni. Kuna mtu mmoja anaitwa Optatus Fwema. Nimesikia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi nikiwa kama msemaji wa kanda ya Pwani nitawasemea tu watu wote, wana Chadema, wana CCM, watu wasio na vyama. Yule bwana wanamshikilia leo ni zaidi ya siku ya 7, yuko hapo Oysterbay Polisi. Kosa lake amechora katuni. Kuna mtu mwanaume amesimama mbele, joo lake imeandikwa Kiwete. Halafu nyuma kuna kama binti amevaa ushungi mwekundu anapiga ngoma, anasema baba baba. Huyu mtu wa mbele mwenye joo limeandikwa Kiwete anasema anaongoza nchi vizuri. Polisi wamemkamata yule bwana Optatus Fwema, leo ni zaidi ya siku ya 7, wanamuhoji kwa nini kachora katuni ile. Tofauti kabisa na taratibu. Yaani wachora vikaragosi hawa wana sheria zao, wana kanuni zao. Anaweza kachora kikaragosi chochote tu ili mradi hajaweka maneno ya kuudhi, ya kuvunja heshima ya mtu. Sasa wanamshika na kumuhoji kwa nini kachora katuni ile. Tunawaomba jeshi la polisi wamwachie mchora katuni yule. Kama amevunja sheria yoyote, watueleze ni sheria ipi, na kama kweli amevunja wampeleke mahakamani. Muda wa mahabusu yoyote kukaa kwenye jeshi la polisi ni masaa 48 na si zaidi ya hapo. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki kanda ya Pwani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.